Wanachungwa mpo? Wanachungwa mpo? Hii maneno yote ambayo tumezungumzia haiwezi fika kwa meza kama hatutachagua viongozi kwa chama cha ODM. Kwa hivyo MCA lazima ikuwe ni OD, MP OD, Governor OD, Senator ni OD, Deputy President OD. Hata hiyo yote sisi tutashughulikia, kwa sababu women rep ni OD. Tusipopata viti, hakuna mtu ataleta hizi vitu kwa meza. Lazima wanachungwa wakuwe na viti. Nyinyi mko tayari ama mmeogopa? Mko tayari ama mmeogopa? Wacha nione rungu. Mko tayari ama mmeogopa? Mtashikilia Ledama? Mtashikilia Ledama? Mtatembea na yeye? Mtatafuta MCA? Mtatafuta MP? Mtatafuta women rep na governor na viti hii yote ndio tukue na nguvu. Nyinyi mmesema tusiende kwa meza kama tumeogopa. Sisi hatuogopi, lakini meza ukifika lazima ufike na kikapu, na utaulizwa kikapu yako iko na nini? Na ukiulizwa kikapu iko na nini na kikapu iwe bure, utapewa kitu? Lazima ukuwe na kitu ndani ya nini? Ndani ya kikapu. Na kitu ndani ya kikapu moja ni kura, kwa sababu vijana lazima wachukue kura na kipande. Na ya pili ni viti. Lazima tuje na viti kama ODM. Na sisi hatuwezi enda hapo ati tumeyumba yumba. Tunaenda pale kama watoto wa baba na jeshi la baba. Tunasema hii ng'ombe ikianguka chini inakatwa katikati, ng'ombe inakatwa nusu. Nusu ODM inabeba, nusu UDA inafanya nini? Inabeba. Na hiyo nusu sisi tunakaa kwa kona yetu kama wanachungwa. Tunasema mawaziri ni 10. Masai wanachukua ngapi? Watu wa Western wanachukua ngapi? Watu wa Coast wanachukua ngapi? Wajaluo wanachukua ngapi? Wakisii wanachukua ngapi? Wakuria wanachukua ngapi? Sisi ndio tunaenda kwa kona yetu tunagawa hii. Kuna mtu aliuliza, alisema sasa vile baba ameenda tumebaki wa mayatima ama nyinyi mtatushughulikia? Mimi nataka nilete salamu za party leader wetu Dr. Oburu Oginga. Mumeipokea salamu ya Dr. Oburu Oginga? Huyo ndiye alikuwa ndugu mkubwa wa baba na mshauri wake wa kila siku. Na sisi ni tuambie ya kwamba hata kama baba hayuko, tuko. Wamasai wako ndani ya chama, tuko na viongozi kama Ledama Olekina. Tutashughulikia haki ya mashamba, haki ya Wamasai kila siku. Nyinyi mko pamoja na sisi ama mko mahali ingine? Ya mwisho, siku kama leo mwaka uliopita 7th March 2025 tuliketi pale KICC. Na vile tuliketi pale KICC, baba aliweka mkono mkataba pamoja na William Ruto. Walisign ile 10 point agenda ambayo ilishughulikia maneno ya wananchi. Na mimi nataka niseme ya kwamba ikifika wiki ijayo tutapata ile report ya kwamba hii mambo yote ya 10 point agenda imeshughulikiwa vipi. Kama ni kazi kwa vijana, kama ni mambo ya compensation, kama ni mambo ya wakina mama, kama ni mambo ya human rights imeshughulikiwa vipi, mambo ya mashamba, mambo ya madeni, yote tutapata ile report. Lakini kuna wale ambao wanasema ati siku ya leo hii association ya UDA na ODM ati imeisha. Haijaisha. Hii tulisema tunajipanga mpaka 2027. Na kabla tuingie 2027 tunarudi kwa meza. Tuseme tukitaka kufanya hii mwendo zaidi ya 2027 ni nini itakuwa kwa meza.
Endo
Hiyo ndio tunaenda laya nayo. Asanteni sana.
Asante sana.
Mungu awabariki. Mumetukaribisha vizuri.
Ngoja Ngoja kidogo.
Ashe oleng.
Haya, simama hapo. Katika kiwanja ambaye tunaenda kuzungumzia maneno ya kutengeneza serikali. Mimi ile ujumbe nimepata ni kwamba kama Wamasai mumeamua ya kwamba hamtaki tena kuwa katika opposition. Ni kweli ama si kweli? Na ni kwamba hamtaki kuwa marginalized. Mnataka muanzishe, muingie katika serikali.
Tuliita wenzetu wakubwa wetu, na ningependa hata kumkaribisha Senior Counsel Ojienda. Tafadhali amuka usalimie Wamasai ambaye amefika, amechelewa lakini amefika. Asante sana. Ile mambo ambayo imezungumziwa hapa leo, tumeamua ya kwamba siasa ile tutakula hapa Masaini ni issue based politics. Madam Chairperson, Wamasai kutoka Narok East, Narok West, Narok South, Narok North na Kilgoris wamezungumzia kuhusu marginalization. Wamezungumzia kuhusu kubaki katika upinzani miaka yote. Sisi tumesema kama Wamasai, leo hii ndio tutakoma kuwa katika upinzani. Lazima tuingie katika serikali. Na ndio tumewaita ili muweze kusikia hao kutoka kwa ground. Hao watu waliamka saa 9 ya usiku. Wale walitoka Loita walitoka saa 9 ya usiku kwa sababu ya hamu ya kuja kuonana nyinyi. Wale walitoka Kilgoris na wengine bado wamekwama huko. Mogor imekatika, daraja imeenda, lakini sisi tunakuwa watamu tu wakati wa kupiga kura. Sisi tumesema hatutaki tena muenjoy utamu yetu kama sisi hatuko ndani ya hiyo serikali. Na nataka kueleza hivi ndio nimalize, ndio niweze kualika ili muweze pia nyinyi kurespond, kwa sababu tunaenda katika landscape ya coalition building. Mimi nikisimama hapa najua kwamba hakuna election yoyote ambaye chama chetu cha ODM kimeenda kutafuta kiti ya urais ikiwa peke yake. Tumeshikana, zamani tulikuwa na CORD, tukakuja tukakuwa na NASA, alafu mwisho ile ingine tulikuwa na Azimio la One Kenya Coalition. Lazima tuwe na marafiki. Na si kupiga kelele kwenda kwa soko kusumbua watu, ni kuja kwa ground kusikia ile mashida. Hawa watu wanataka pia wahesabiwe kama ni Wakenya. Mimi kama kiongozi wao nimewaomba na wamekubali ili tuanze mazungumzo. Tukua katika ODM. Na mimi nawaambia ukweli. Wacha wengine huko vifaranga vya siasa wakusema watakuja Narok. Hakuna mahali wataenda. Wewe njosho di maute bunwa ala legenda. Ya, njosho. Enede ya wangan. Maroli ndai. Ndale meda si 18, nyinyi ndio hamna makazi. Hapa sasa ndio makazi iko. Mimi nataka nichukue dakika kidogo sana. Nialike ndugu yangu ambaye ametoka Kajiado. Pia yeye aweze kuzungumza kwa sababu pia atazungumza. Karibu Mheshimiwa, uko na dakika 5. Tuendelee. Ndio shahidi wa bayani ngaik.
Asante sana. Basi viongozi wetu wa chama chetu cha ODM na wana ODM, nikisema harambee tunasema ODM harambee! Harambee! Kwa wale ambao hawanijui, mimi naitwa Martin Moshisho, Deputy Governor kutoka Kajiado, ambaye tumekuja madarakani na chama cha ODM, na nawaleteni salamu kutoka Kajiado. Mmepokea salamu kutoka Kajiado? Langu la kwanza ni mshukuru ndugu yangu seneta wetu Ledama Olekina kwa sababu ya kuwa mwenyeji wetu, ili tupate nafasi ya kuja kuzungumza kama the Maa Nation, watu wa Wamasai, kwa maswala ya uongozi na maswala ya maendeleo ya nchi yetu. La pili, nishukuru chama chetu cha ODM ikiongozwa na Mheshimiwa Oburu Odinga na chairperson wetu na wengine ambao wako hapa. Siasa zetu si za kelele. Siasa zetu ni za maendeleo. Siasa zetu ni za hoja. Siasa zetu ni za kuimarisha maisha ya watu wetu ambao tunawaongoza. Na ninashukuru kwa sababu sasa tumezungumza. Kama nafasi hii haijatengenezwa, hatungejua kwamba mabarabara yanahitajika, hatungejua mahali ambapo daraja inastahili kuwa, lakini sasa tumepata nafasi ya kuja kusikia sauti ya mwananchi.